Kutunza madhabahu ya moyo wako. Kutunza madhabahu ya moyo wako ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo. Kutunza madhabahu ya moyo wako. Kitabu cha Walawi sura ile ya 6. Walawi sura ile ya 6. Soma mstari wa 8 mpaka 13, wewe ambaye upo karibu na maiki.
Walawi sura ya 6 kuanzia mstari wa 8, neno la Mungu linasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya umwagize Haruni na wanawe uwaambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake. Naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeiteketezea sadaka juu ya madhabahu. Kisha atayaweka kando ya madhabahu. Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine. Kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje ya marago hata mahali safi. Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi. Naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka, naye atayateketeza mafuta ya sadaka na huo mafuta ya sadaka na za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike.
Bwana asifiwe. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Ukiangalia paragrafu hiyo hapo au kifungu cha maneno hayo, Mungu anasema na Walawi au watumishi wa Mungu, amesisitiza mara tatu. Mstari ule wa 9 ukisoma, anasema itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Anarudia tena mstari ule wa 12, anasema na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake usizimike. Mstari wa 13, moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Mwambie jirani yako usizimike. Mwambie hakikisha madhabahu ya moyo wako inawaka. Mwambie hakikisha ibada inaendelea ndani. Moto usizimike. Mara nyingi ninapofundishaga somo hili nasemaga kule kwenye dini, ukiangalia kwenye zile dini kubwa ambazo mbele kuna madhabahu, utaona taa inawaka. Wangapi mmewahi kuona? Ile taa ina maana kwamba wanafuata mstari huu kwamba katika madhabahuni kuna kuwaga na taa, na kazi ya mchungaji au padre au father kuhakikisha ile taa haizimiki. Kwa hiyo inawekwa mafuta kila wakati iwe inawaka. Siku hizi kuna utaalamu zaidi, umeme upo. Bwana asifiwe. Haya mambo yalikuwa yanafanyika katika mfano wa mwilini, lakini yanafananishwa na mambo ya rohoni. Madhabahu ni roho yako. Bwana asifiwe. Na mimi nataka niongee na wewe taratibu asubuhi hii. Madhabahu ni moyo wako. Ndio mahali ambako Roho Mtakatifu anapaswa kuwepo siku zote pasipo kuzimika. Roho Mtakatifu katika Biblia anafananishwa na hua.
Hua unamfahamu ni nani? Njiwa. Yeye njiwa au huyo hua, ukimtishia huwa anaruka. Amen. Manake ni mpole, na anapokuwepo ndani ya maisha yako, chukizo lake ni dhambi, anaondoka katika maisha yako. Sasa unapaswa kuhakikisha kwamba ndani ya hiyo madhabahu moto unawaka katika moyo wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo iliamriwa moto usizimike katika madhabahu. Manake moto unatunza uhai. Moto unatunza uzima. Amen. Moto unaleta nuru mahali penye giza. Lakini pia moto ni ishara ya uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Mahali popote penye majivu hapaonyeshi uhai. Haleluya. Ukiona mahali pana majivu hapana uhai. Na wakati mwingine ukimwona mpaka paka anakwenda kukaa jikoni. Sifahamu siku hizi tuna majiko ya umeme, ya gesi. Kule kwetu, nafikiri hata kwenu pia kuna yale mafiga matatu yanawekwa na kuni zinawekwa, si ndio jamani? Bwana asifiwe. Sasa pale ukiona paka ameenda kukaa hapo, maana yake hakuna moto. Amen. Kwa hiyo mahali penye majivu hapaonyeshi uhai, ila kuna historia tu, palikuwa na nini? Na moto. Moto ulikuwepo hapo mwanzoni. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, kuna majivu moyoni mwako au kuna moto? Ukimwona hajibu ameinama, ujue kuna shida. Muulize tena. Bwana asifiwe. Unaotakiwa humo ndani ni moto, sio majivu. Haleluya. Kwa sababu nimesema moto ni ishara ya uwepo wa Mungu katika maisha yako. Na ukisoma katika historia ya Biblia, mahali penye moto Mungu palikuwa pana ashiria uwepo wa Mungu. Wakati Musa yuko kule porini baada ya kuondoka Misri, kabla Mungu hajasema naye juu ya wito wa kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ile ya utumwa Misri, alikutana na kijiti. Kile kijiti kilikuwa kinawaka nini? Na katika ule moto anasema kijiti kilikuwa hakiteketei, lakini pia ilitoka sauti katika kile kijiti. Akaambiwa avue viatu na Mungu akasema naye pale. Kwa hiyo moto unaashiria uwepo wa Mungu. Amen. Lakini kama pia unakumbuka wakati ule wa sadaka za kuteketeza, siku ile Elisha anaomba, Elia anaomba, ulishuka moto ukateketeza sadaka. Moto ukishuka manake Mungu ameshuka. Haleluya. Ndio maana nasema moto ni ishara ya uwepo wa Mungu. Kama moto ukikosekana katika madhabahu yako ya ndani, moto wa Roho Mtakatifu, manake tayari ibada imekufa. Amen. Mungu alishusha moto katika kuteketeza ile dhabihu kuonyesha uwepo wake. Haleluya. Wewe na mimi tuhakikishe kwamba moto unakuwepo ndani ya maisha yetu. Hakikisha moto usizimike, kwa sababu unaonyesha uhusiano wako wewe na Mungu. Na hilo ndilo jambo la muhimu, wewe kuwa na mahusiano kamilifu na Mungu wako. Amen. Bwana asifiwe. Usifanye mchezo katika eneo hilo. Fanya eneo mchezo maeneo mengine, lakini hakikisha juu ya uhusiano wako wewe na Mungu hakuna mtu anaingilia kati.
Hakuna mtu unamruhusu achezee madhabahu yako. Usiruhusu awe muumini mwenzio, awe bosi wako, iwe kazi, iwe biashara, usiruhusu aguse katika madhabahu yako, kwa sababu huko ataweka vitu visivyofaa. Haleluya. Wagalatia 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Amina, nitasoma. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure, ikiwa ni bure kweli. Basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanye hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Bwana asifiwe. Hapa Mtume Paulo alikuwa anaongea na Wagalatia. Hawa Wagalatia walianza vizuri sana katika Mungu. Roho ya uchaji wa Mungu ilikuwa ndani yao. Moto ulikuwa unawaka ndani yao. Waliposema wameokoka, walionyesha sio tu kwa maneno, na matendo yao yalionyesha wokovu wao. Bwana asifiwe. Sasa baadaye wakaona wamebadilika wale Wagalatia, aliowafahamu jinsi walivyotesekea Injili, walivyosumbuka, walivyokaa. Baadaye anasema mlisumbuka bure? Kama ni bure kweli, maana walionekana wamebadilika. Ule moto waliokuwa nao haupo. Bwana asifiwe. Lililobaki ni joto tu ambalo liliwafanya wajitulize wenyewe, lakini hakuna kitu chochote. Ndio maana nimekuambia muulize mwenzio, kuna moto au kuna majivu? Haleluya. Anasema mmeanza katika roho alafu mnamaliza mwilini. Manake walianza katika Mungu, walianza katika kumcha Mungu, walianza katika hofu ya Mungu, walianza kumtumikia Mungu kwa nguvu, alafu ghafla wamebadilika, wameanza kurudi mwilini. Wameanza matendo ya mwilini yasiyofaa maishani mwao. Ndio maana nawaambia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Muulize jirani yako, na wewe umerogwa? Haleluya. Bwana asifiwe. Kama hajarogwa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini sio kwa maneno. Onyesha kwa matendo yako kwamba kweli nguvu ya Mungu iko ndani yako. Bado unasonga mbele na Mungu wako. Usijifiche kwenye kivuli cha wokovu au kwa dini ya walokole, lakini mwenyewe hujaokoka. Huko ni kujidanganya mwenyewe, kwa sababu mbinguni hautakwenda, na hiyo ni hasara. Bwana asifiwe. Usijifiche katika huduma kwa sababu unaimba, kwa sababu unatuimbisha, kwa sababu unamtolea Mungu, tunajenga, Roho yako inaenda mbinguni? Hilo ndio swali la kujiuliza. Je, moto uko moyoni mwako? Au ni wale Wagalatia waliokuwa wamerogwa? Walianza vizuri na Mungu, alafu baadaye wakachanganya mambo, wakajikuta kila kitu wanachukulia kama kawaida. Bwana asifiwe. Usibadilishe. Unajua mlokole akiharibikiwa anaharibikiwa kweli kweli. Anakuwa afadhali. Ndio maana Biblia inazungumza mtu ambaye amemjua Kristo katika maisha yake akaanza kuharibikiwa, anafananishwa na mbwa aliyekwenda kula matapishi yake, au mbwa au nguruwe aliyooshwa akaenda tena kugaagaa kwenye matope. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako usile matapishi, si ulishatapika. Haleluya. Maisha mabaya, kazi ya moto ni kuteketeza. Haleluya. Kazi ya moto ni kazi yake ni kuteketeza, ama kwa nia njema au kwa nia mbaya, lakini kazi ya moto ni kuteketeza. Kwa hiyo moto ukiwepo ndani yako unateketeza vibaya, maovu yanateketezwa, lakini pia unawasha moto wa kutenda mambo mema. Haleluya. Biblia inazungumza katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, wale wanafunzi 120 walipokuwa pale juu, alafu Roho Mtakatifu akaja juu yao. Biblia inasema ndimi za moto zikawakalia juu. Ni ishara kwamba Mungu yupo katikati yao. Amen. Ni ishara ya uwepo wa Mungu katikati yao. Na ndio kazi ya moto. Tunateketeza tusichokihitaji, uchafu. Maandiko yanazungumza dhahabu hupitishwa kwenye moto. Dhahabu ikipitishwa kwenye moto, manake vyovyote visivyo vya dhahabu vitateketea. Inapotokea upande wa pili ni dhahabu, pure gold, dhahabu halisi isiyochakachuliwa. Tunapitishwa kwenye moto ili tusiwe tumechakachuliwa, tuwe hakika watu wenye safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Hakuna kinachopita kwenye moto alafu kikabaki bila kuteketea kama ni kichafu. Kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu, tunapojiwasha moto ni kuhakikisha kwamba tunadumu katika ile neema ya Mungu, hatupotezi. Haleluya. Sasa moto ukipungua ndani ya moyo wa muumini, vitu vingi vinaanza kuzorota. Bwana asifiwe. Vitu vingine vinaanza kutoweka. Unamwona mtu tu jinsi ya mwenendo wake wa maisha yake ya kiroho, bidii ile ya kwanza inapotea. Ndio maana tunahakikisha kwamba Mtume Paulo anasema bidii ile ile mliokuwa nayo iendelezeni, onyesha ile bidii, usiache, usitafute udhuru. Bwana asifiwe. Unajua siku hizi udhuru ni mwingi, lakini hakikisha udhuru huo unapokuwa nao, jipime mwenyewe mbele za Mungu wako. Amen. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo vinasababisha mtu moto uendelee kuwaka. Moto unachochewa. Unajua zile kuni pale penye jiko madhabahuni, ili uwake lazima uje uchochee. Nilikuwa nawashuhudiaga, nikamwambia bibi yangu, wale wa Nairobi wanaita nyanya wako. Bwana asifiwe. Yeye nyumbani sisi tulikuwa tuombagi moto. Kwa bibi tuseme, kwa bibi nyumbani haombagi moto, isipokuwa watu wanakuja kuomba kwake moto. Alikuwa na gogo hilo.
Katika kuni ndogo ndogo, lakini kulikuwa na gogo pale. Lile gogo moto hauishi. Anapofika asubuhi kazi yake kuupulizia tu. Alafu anakusanya kuni zingine, unaendelea kuwaka, anaweka maji, unaendelea. Atapika jioni, atakwenda kulala, asubuhi analikuta gogo lake hauzimiki, ile jiko halizimikagi. Bwana asifiwe. Ndivyo inavyopaswa kuwepo katika maisha yetu ya kiroho. Kwa nini hauzimiki? Alikuwa anahakikisha pia na kuchochea. Kule kuchochea kuni kunasababisha moto uendelee kuwaka. Kuna vitu vinavyochochea maisha ya kiroho ya mtu ambavyo akiviacha hivyo lazima atapoa, hata awe askofu, hata awe nani. Bwana asifiwe. Hivyo vikipungua katika maisha yako ya kiroho, jua tu kama hutakuwepo hapa kanisani kama picha, basi kwa kweli utakufa, tutakuona tu haupo. Ila kwa sababu tunataka kujitutumua, tunakuwepo. Unaonekana uko na wenzio, lakini ukweli kama Yesu akirudi ndio kipimo, kila mtu anashangaa na fulani amebaki. Bwana asifiwe. Mtu ambaye kumtegemea kabisa, mwenye bidii, unamwona kama yuko pamoja na nyinyi, ghafla yuko amebaki, kanisa limeenda. Haleluya. Ndipo Biblia anasema ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga. Muulize jirani yako, kweli mbingu unayo ndugu yangu? Au kuna watu unawasindikiza hapa? Haleluya. Ninaomba usiwe msindikizaji katika jina la Yesu. Uwe miongoni mwa watu ambao wanamlaki Bwana mawinguni. Haleluya. Na wewe mwenyewe una sehemu kubwa sana katika maisha yako ya kiroho kuhakikisha unaenda. Maandiko yanaposema wawili watakuwa wamelala, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa, ni kweli kabisa. Hayasemi uongo na atakuja kutimia. Mke na mume watakuwa wamelala, mwingine anaondoka, mwingine anabaki. Kwa sababu mmoja hakuwa msafi, mwingine alikuwa msafi. Biblia anazungumza juu ya wengine watakuwepo kondeni, wamama wawili watakuwa wakisaga jiweni pale wanaongea. Mwingine yuko safi, mwingine hayuko safi. Bwana Yesu asifiwe. Tunza moto madhabahuni pako. Tunza moto madhabahuni pako. Imesema moto ukipungua moyoni vitu vinaanza kuzorota na vingine vinaanza kutoweka. Hata nikikuhubiri omba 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 uje kwenye mkesha, kama vimezorota huji. Si utaona Ijumaa? Si tumetangaza maombi ya masaa 24 kanisa zima? Tasema tu mchungaji, najua mchungaji. Na mimi nitasemaje? Nitasema basi Mungu akubariki. Haleluya. Unajua kwa sababu gani mambo ya kiroho haya huwa hawachapani viboko? Huwa wanafundishana tu na Mungu anatusaidia. Haleluya. Mungu akusaidie. Mungu anisaidie. Haleluya. Nachosema mimi, kama unapopanda udhuru upime. Je, ninapaswa kwenda? Hiki ambacho kinasababisha nisiende ni sahihi ama sio sahihi? Bwana asifiwe. Mwingine kuja kanisani, ukiona mtu anashindwa kwenda kanisani kuhudhuria, Biblia inasema msiache kukusanyika kila itwapo leo, kadiri siku ile inavyozidi kufanya nini?
Kukaribia, huku mkionyana. Unajua neno la Mungu linaonya. Kwa mfano, hapa ninapofundisha ili neno la Mungu, Roho Mtakatifu anasema na wewe. Kama kuna mahali pa kutiki na kutiki, mahali penye mkasa na kupigia mkasi, manake utengeneze. Huku ndio kuonyana kadiri ya siku inavyozidi kukaribia. Si unafahamu Yesu yupo karibu kurudi, eh? Na Yesu atakuja kuwachukua watakatifu tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni nafasi yetu sasa tunaposikia injili kutengeneza, ili Yesu atakaporudi mimi na wewe tuwe miongoni mwa hao watakatifu watakaomlaki mawinguni. Bwana asifiwe. Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 7, neno la Mungu linasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
Amen. Kwa malaika wa kanisa la Efeso, kwa malaika wa kanisa la Mwangaza. Bwana asifiwe. Niwaambia siku moja, kila kanisa yuko malaika wake. Hata hapa tuna malaika wetu ambaye anatuangalia, anatupima tangu tunapoingia kanisani mpaka tunapoondoka. Anatujua. Siku moja nilipa Mungu ufunuo mkubwa sana wa Roho Mtakatifu, nikasema kuna wakati ambapo Mungu huwa anamiminaga vipawa ndani ya kanisa. Siku ile wakati mwingine wengine wanakuwa hawapo kwa sababu tu ya uvivu wao wa kutokuwepo kanisani. Bwana asifiwe. Wala hilo mimi sikulijuaga. Lakini kuna siku ambapo Roho Mtakatifu huwa anashuka mwenyewe, malaika anakuja kushughulika kwa ajili ya maombi. Nimeomba, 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 siku hiyo ndio siku yenu. Mimi kama mchungaji huwa natamani na fulani angekuwepo na fulani angekuwepo, lakini unauguliaga moyoni. Bwana asifiwe. Kanisa hili la Efeso anasema walikuwa watu hawa hawachukuliani na watu wabaya. Ili kanisa hawachukuliani na watu wabaya, hawachukuliani na matendo mabaya. Na walisema walikuwa wanawapima na wale wanajiita mitume, wakawaangalia wakasema hawa wanaojiita mitume sio kweli, wakawa wanawaepuka, kwa maana walikuwa wanafanya vizuri. Lakini anawaambia kosa lake, akasema lakini nina neno juu yako ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Bwana asifiwe. Chuki ilikuwepo ndani, wivu labda ulikuwepo ndani, hasira labda ilikuwepo ndani, kuna vitu vilikuwepo ndani ya moyo wake. Unajua Biblia inasema hivi, yeye aliyekataza usizini ndio huyo amesema usiseme uongo. Hukuzini kweli, lakini umesema uongo. Kwa hiyo matokeo yake tayari wewe una hatia. Haleluya. Kuna vitu umeviacha, lakini kuna kitu kimoja tu anasema nina neno na wewe juu yako. Sasa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo aseme neno juu yako.
Kipi kitachokunyima wewe haki mbele za Mungu? Kitakachosababisha wewe usiingie, kitakachosababisha wewe maombi Mungu asisikie, azibe mbingu izibwe kwa ajili yako ni kitu gani? Haleluya. Unajua ule mlango ni mwembamba. Na sasa hivi tunataka tuingie na vitu, kila kitu tuingie nacho. Hatuwezi, kwa sababu ule mlango ni mwembamba. Ndio maana Biblia inasema wengi watapenda kuingia lakini hawataweza. Yesu alisema wengi watapenda kuingia lakini hawataweza. Wangapi wanapenda kuingia mbinguni? Biblia inasemaje? Wengi watapenda lakini hawata. Ninakusihi katika jina la Yesu uwe miongoni watakaoweza kuingia mbinguni. Wewe uwe miongoni watakaoweza kuingia mbinguni. Bwana asifiwe. Ili kukusanyika kwetu hapa Mwangaza kusiwe kwa hasara jamani. Tumemtolea Mungu, tumejenga hivi alafu tusiingie. Jamani, tumetoa na mifuko yetu ya simenti. Na leo tumesema nataka tushuhudie, tulete watu kwa Yesu, alafu tuzuiwe mlangoni jamani. Hiyo ni hasara. Mbona ni huzuni? Tusifanye kwa hasara. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe unaimba, mwimbie Mungu kwa utukufu wa Bwana. Usiimbe kwa hasara. Wewe ulio kwenye praise, praise, lakini usinyoshewe kidole. Maisha yako binafsi unapotuimbisha sisi hapa tunamsifu Mungu, maisha yako yawe safi. Usionyoshewe kidole. La sivyo uache, ili uhubiriwe na wewe upate kuokoka. Bwana asifiwe. Ufunuo 3:14 mpaka 22.
Ufunuo 3:14 mpaka 22, neno la Mungu linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa ushauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi nawakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Haleluya. Bwana asifiwe. Hili kanisa la Laodikia anasema ilikuwa si baridi si moto, liko vuguvugu. Mungu hataki uvuguvugu, anataka tuwe moto. Bwana asifiwe. Hataki tuwe vuguvugu, anataka tuwe moto. Hivyo ndivyo Mungu anataka, Mungu wetu sisi. Anasema tukiwa vuguvugu atatutapika. Hataki. Ya Mungu unayataka na ya duniani pia unayataka. Mungu lazima atakutapika. Leo fanya maamuzi kamili. Toka huko duniani, kuna uharibifu mwingi.
Bwana asifiwe. Utoke, uamue. Na kama unaamua kwenda, uende moja kwa moja, ijulikane upo kule, ili shetani akuchakaze vizuri, alafu uamue kurudi tayari ulishochakazwa. Kama Yesu atakukubali, akutengeneze upya. Bwana asifiwe. Unajua, na mbaya sana ukitokaga kanisani ukienda huko, huwa Yesu huwa apendagi vitu vibovu vibovu, sio? Yeye anapenda vitu vilivyo vizuri. Ndio maana hivi ulivyo, hivi vitu ulivyo anatutengeneza. Anatutengeneza. Tunakuwa hivi tulivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa anasema nakupa shauri. Haleluya. Na mstari wa 19, wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Ukiona ndani ya moyo wako kunasikia moyo unafanya pa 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 pa, maana kuna tatizo, Mungu anakukemea. Anataka utengeneze. Anataka utubu. Toba maana yake ni kuungama kosa ulilolitenda na kuliacha. Hapo unakuwa umemrudia Mungu. Alafu Mungu anapenda watu wa namna hiyo, anawakumbatia. Yoyote anayekwenda mbele za Mungu kwa toba ya kweli huwa anamkumbatia, huwa hamwachi. Bwana asifiwe. Unaweza kumtendea ukamkosea mtu mwanadamu mwenzio, ukimwomba msamaha akakaza asikusamehe, au akakwambia nimekusamehe, lakini utaona kwenye matendo kwamba hajakusamehe. Si ndio jamani? Lakini sio kwa Mungu. Mungu ukienda kwake ukasema, Mungu nimekukosea, unisamehe, yeye ni mwingi wa rehema, huwa anatuhurumia na kutusamehe. Haleluya. Moto ukizimika moyoni kwenye madhabahu, maadui hupata nafasi ya kufanya mashambulizi makubwa katika maisha yako. Pale unapokuta moto umeshazimika ndani, shetani anapata nafasi, huwa hachelewi, ataleta mashambulizi ndani ya moyo wako ili kuharibu usiwake tena huo moto. Ataweka na maji, ataweka na kila kitu, hata ukiwasha kibiriti hakifai. Bwana asifiwe. Soma kitabu cha Luka 11 mstari wa 24 mpaka 26.
Luka 11.
24 mpaka 26.
Neno la Mungu linasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo. Na yule mtu hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Hali inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza, kwa sababu kuna kuharibikiwa. Ndio maana anasema, ndio anasema aliokokaga huyu, ndio anasema alikuwa mlokole huyu, ndio yuko hivi. Maanake yale mapepo saba yanakwenda kukaa, yanajikita, alafu yanamwendesha mpaka dunia inashika mikono kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kwenda mbinguni jamani? Haleluya. Ya kanisa letu sisi tunataka kwenda mbinguni. Hilo ndio kusudi letu. Amen. Jinsi ya kuutunza moto wa Mungu moyoni mwetu. Sasa tuangalie jinsi ya kutunza moto wa Mungu moyoni mwetu. Moja, kumpa Roho Mtakatifu nafasi ya kutosha katika maisha yetu ya kila siku. Mpe nafasi Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu huongea. Hata sasa anaongea na wewe. Shida hatumpi nafasi, hatumsikilizi, hatuko tayari kumtii anapotuonya, anapotuelekeza, anapotufundisha, anapotaka kutusaidia. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia. Tunaitwa wa Pentecost kwa sababu tunaamini juu ya ujazo na maongozi ya Roho Mtakatifu maishani mwetu. Na kazi ya Roho Mtakatifu, Yesu alisema atakuja msaidizi. Tumejifunza mara nyingi ya kazi za Roho Mtakatifu maishani mwetu. Mpe nafasi Roho Mtakatifu katika maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Usiishi kimwili huku unasema wewe ni mlokole. Waefeso 1:13. Waefeso 4:30. Soma yote. Efeso 1:13, Waefeso 4:30.
Waefeso 1:13, neno la Mungu linasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
4:30.
4:30, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Wathesalonike wa kwanza 5:19.
Wathesalonike wa kwanza 5:19, neno la Mungu linasema msimzimishe Roho.
Haleluya. Wala msimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu. Tusimhuzunishe. Anataka tusaidia, basi tuwe tayari kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Omba katika Roho Mtakatifu. Tumika katika Roho Mtakatifu. Tii neno la Mungu. Ishi ndani ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anatuhimiza mambo mengi. Ukisikia sauti anasema omba, shetani hawezi kukuambia omba. Sawa? Shetani hawezi kukuambia uombe. Shetani ndo anakuzuia wewe usiombe. Shetani hawezi kukuambia nenda kanisani, kwa sababu anajua ukienda kanisani utajengwa. Kwa hiyo ukiona kitu kinakuzuia usiende kanisani, maana yake shetani anakuzuia. Mtii Roho Mtakatifu. Namba 2, kujaa neno la Mungu, kulitafakari, kulitenda na kuliishi. Jaa neno la Mungu, litafakari hilo neno, litende hilo neno, liishi hilo neno la Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Liishi hilo neno la Mungu. Yoshua 1:8.
Neno la Mungu linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Amen. Ndipo utakapostawi sana. Kutoka 19 mstari ule wa 5 na 6.
Neno la Mungu linasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kwa kweli, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Haleluya. Sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakuwa tunu. Yaani mtakuwa tunu. Tunu ni kitu cha thamani. Bwana asifiwe. Waefeso 4:12.
Waefeso 4:12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Amen. Utasoma kwa wakati wako Yohana 1:1 mpaka 5. Jaa neno la Mungu. Jifunze neno la Mungu. Nenda kanisani kasikilize mafundisho ya neno la Mungu, ya kujenga, ya kusaidia, ya kuimarisha. Namba 3, yapo mengi, nitaishia namba 3. Kuwa mtii na mwaminifu katika kufanya wajibu na maagizo ya Mungu tuyapatayo kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kuwa mwaminifu. Amen. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu huwa haupotezi, kwa sababu atakwambia ufanye hiki, ukifanya umefaulu. Usifanye hiki, utakuwa umeepukana na mambo mengi. Uwe mtii Mungu anapokuagiza. Anaweza kuagiza, kuna njia nyingi za kuagizwa na Mungu. Labda nisome kwanza Matendo ya Mitume 9:15 na Isaya 41:15.
Matendo ya Mitume 9:15, Biblia inasema, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
Amen. Nenda tu. Isaya 41:15.
Isaya 41:15, neno la Mungu linasema, tazama nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno, utaifikicha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kuwa mtii wa maagizo ya Mungu. Mungu anatuagiza. Kupitia Roho Mtakatifu Mungu atakuagiza. Kupitia neno lake Mungu anatuagiza. Kupitia watumishi wa Mungu wanaosimama mbele yako unaagizwa. Haya yote ni maagizo ambayo Mungu anataka sisi tuyafanye ili tupate kukaa na kudumu katika maisha yetu ya kiroho. Haleluya. Hebu simama pale ulipo. Funika macho yako. Tuko mbele za Mungu wetu aliye hai. Nimesema na wewe, nitaongea na wewe taratibu sana. Leo nimeongea kama baba anaongea na watoto tu. Usipokuwa mwangalifu, yanaweza ukayapoteza hayo uliyoyasikia, yakawa yameanguka chini yasikusaidie. Lakini maandiko yanasema, na huyo mtoto Samueli hakuliacha neno la Mungu lianguke chini. Hii ndio ilikuwa siri ya mafanikio ya Samueli. Hata Mungu baadaye akamfanya kuwa nabii, akawamfanya kuwa mtumishi wake. Hakuliacha neno la Mungu lianguke chini. Alihakikisha neno la Mungu linamsaidia, linamponya, linamwokoa, linamuinua. Maneno haya ni maneno yaliyo lulu, matakatifu mno katika maisha yetu. Yanakusaidia wewe kwa ajili ya safari yako ya imani. Wewe ndio unayejijua, hakuna mtu mwingine anakujua. Hakuna anayekujua isipokuwa Mungu peke yake ndiye anakujua. Lakini Mungu amependa kusema na wewe asubuhi ya leo kwa utulivu kabisa. Amependa kusema na wewe. Yamkini kuna mahali ungependa kutengeneza na Mungu wako. Wala usihofu kuja hapa mbele, wala usijishauri, kwa sababu ni safari yako mwenyewe ya imani. Na kama unajisikia kuja hapa mbele tuombe pamoja nawe, njoo. Weka kando heshima zako za wanadamu, lakini tengeneza maisha yako, roho yako ipate kupona. Wewe ambao unajiona nije hapa mbele niombe pamoja na mchungaji, njoo tuombe.
ili Yesu akusaidie.
Nataka kufanana na Yesu, moyo wangu.
Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu, yeye ndiye analiandaa kanisa. Yeye ndiye
Nataka kufanana na Yesu, moyo wangu.
analitunza kanisa lake. Roho Mtakatifu ndiye analikwatua kanisa.
Nataka kufanana na Yesu, moyo wangu.
Maandiko yanasema wengi watapenda kuingia lakini kamwe hawataweza kwa sababu ya mambo mengi katika maisha yao.
Kufanana na Yesu, moyo wangu.
Wanamhitaji Yesu maishani mwao. Wewe uliyefika mbele, funika macho yako nami nitaomba kwa ajili yako.
Nataka kufanana na Yesu, moyo.
Lakini kabla sijaomba, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele za uso wako. Ninahitaji kuingia mji ule. Njia ile ni nyembamba, lakini nimekusudia kuipita. Maisha yangu nayaweka kwako. Nirehemu, nisamehe popote nilipokukosea katika kuwaza kwangu, kunena kwangu,